Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalili wajhika wa 'azimi sultanik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala rasulina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahm wa tukrimuna binuri alfahm wa tudihu lana ma ashkala hatta yufham. Innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha yangu kuona nami nimepata bahati ya kuja kuwatembelea, kuwaona, lakini vile vile kukaa na wanachuoni. Na hakuna jambo kubwa kama hili. Mtume Muhammad amesema, man zara al-ulama fakaannama zarani, atakayewatembelea wanachuoni ni kana kwamba amenitembelea mimi. Wa man safaha al-ulama fakaannama safahani, na atakayepeana mikono na wanachuoni ni kana kwamba amepeana mikono na mimi. Wa man jalasa al-ulama fakaannama jalasani, na atakayekaa na wanachuoni ni kana kwamba amekaa na mimi. Wa man jalasahum ajlasahu Allahu fi majlisi yawm al-qiyama, na atakayekaa na wanachuoni Allah subhanahu wa ta'ala atamfanya akae na mimi katika pepo yake. Kwa hiyo ni furaha yangu kufika katika eneo hili ambalo limejawa na wanachuoni, tukakaa nao, tukapeana nao mikono. Leo tuishi na maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na maneno haya yapo katika Sunan, katika kitabu cha al-Imam At-Tirmidhi, lakini vile vile kipo katika kitabu cha al-Imam Al-Baihaqi. Wapokezi waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Anas ibn Malik na Abu Huraira. Na hapa kwa Abu Huraira ni kai kidogo, kwa sababu kuna kitu cha kujifunza katika maisha ya Abu Huraira. Ni mtu ambaye kwanza yuaddu minal mukthirin, anazingatiwa kuwa ni katika watu ambao wamepokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hawa Abdullah ibn Umar na Anas ibn Malik na wengineo, lakini hawa ndio wanaongoza ile kamba ya al-mukthirin. Abu Huraira alikuwa ni sahaba mwenye maisha magumu mno, lakini ugumu wa maisha aliyokuwa nao haukumfanya aache kutafuta elimu, haukumfanya aache kuhudhuria vipindi kwa Mtume Muhammad. Sote tunafahamu Abu Huraira alikuwa ni pamoja na wale masahaba waliokuwa hali zao mbaya nyuma ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuna asiyejua ubaya wa njaa na shida na umaskini. Umaskini, njaa, shida ni vitu ambavyo vinampa mwanadamu mawazo, na hakuna kinachomtafuna mwanadamu kama mawazo. Kama alivyosema yule msemaji, walhammu yakhtarimu aljasima nahafa wayushibu nasiyata as-sabiyi wayuhrimu. Mawazo huwa yakamchonga wakati mwingine mtu mwenye mwili wake mpaka akawa mwembamba. Wayushibu nasiyata as-sabiyi wayuhrimu, na mawazo huotesha mvi katika kichwa cha mtoto, na mawazo yanazeesha. Kila mmoja, sote tupo hapa, kila mmoja ana yake. Januari hiyo inakaribia, mwenye kodi ya nyumba, mwenye ada ya watoto shuleni, kila mmoja ana jambo lake, anafahamu uzito wa mawazo aliyokuwa nayo. Abu Huraira ilifikia hatua kwa sababu ya njaa alikuwa anafunga katika tumbo lake, anafunga mawe. Mimi na wewe tumefikia stage hiyo. Mawe anafunga kutokana na njaa, lakini haachi kwenda kusoma kwa Mtume Muhammad. Leo baadhi ya watu kisingizio chao katika kuacha kusoma, maisha magumu, sio sababu ya msingi. Waliotufikishia dini hii hapa waliipata katika mazingira magumu mno, lakini hawakukata tamaa, walihakikisha kuwa wanaipata, wanatufikishia. Abu Huraira ilifikia hatua kutokana na njaa, basi anauliza maswali ambayo ana majibu nayo. Ushafikia stage hiyo? Nyie, njaa mbaya. Anauliza maswali ambayo majibu yake anayo, lakini kinachomfanya aulize nini? Njaa, shekhe. Hivi mnajua kwa nini watu wanakuwa machawa? Njaa. Mtu mwenye hela zake ana muda huo? Hana. Njaa imemwegama Abu Huraira, ameenda kusimama katika njia ambayo anapita Mtume Muhammad, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia makubaliano na Abu Huraira, akamwambia, wewe Abu Huraira, njaa ikupige itakavyokupiga, usimuombe mtu hata mmoja kitu chochote. Hilo sharti kwetu lingekuwa gumu hilo. Maana si wazee wa mizinga kutoa na upepo. Kuna watu majina yao Alhaji Mwintanga naambia wanaitwa TRA. Sallallahu alaihi Muhammad. Kakaa pale anasema, leo sisemi siombi, lakini wakiniona watajua mimi nina changamoto gani. Kakaa pale, kapita Umar. Umar alipopita, Abu Huraira akamuuliza Umar, nina jambo fulani naomba majibu. Umar akamjibu, akamwambia kuna jengine. Abu Huraira akamwambia, mimi shida yangu yalikuwa majibu tu. Kumbe njaa. Wanafikiri Umar atamuelewa. Umar hakumuelewa. Akaondoka Umar. Abu Huraira akasema, maskini ya Mungu, Umar hajanielewa hata kidogo. Na ilham zote alizopewa, lau kana nabiyyun ba'di la kana Umar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alipopita Umar akapita Abu Bakari. Alipopita Abu Bakari pale, Abu Huraira vipi? Abu Huraira akamwambia Abu Bakari, imekuwa vizuri umepita, nina swali nataka nikuulize. Haya, swali gani? Akamuuliza lile lile swali alomuuliza Umar. Njaa. Swali moja unauliza mara tatu. Abu Bakri ni akamjibu Abu Huraira, akamwambia una lolote? Abu Huraira akasema sina bwana.
Ilikuwa swali tu. Kwa sababu gani Mtume alimwambia wewe usimuombe mtu yoyote, njaa ikupige itakavyokupiga? Alipoondoka Abu Bakri ndipo anapita famarra Abul Qasim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndipo alipopita Mtume sallallahu alayhi wasallam, eti anamuingia Mtume na swali lile lile alomuuliza Umar na alomuuliza Abu Bakri, ya Rasulullah, nina shida, naomba unijibu swali langu. Mtume, swali gani? Swali kadha kadha. Kamtazama Mtume akacheka sana. Sema Abu Huraira, wewe mnifuate nyuma bwana wewe. Sallallahu alaihi wasallam. Nifuate, nimekuelewa wewe, nifuate tu. Abu Huraira akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaelekea nyumbani kwake. Kufika pale Mtume akaingia, Abu Huraira akabaki. Na hapa kuna somo, tusilete mazoea katika nyumba za watu. Hata kama mtu umemzoea kwa namna gani, umeenda naye kwake, yeye kaingia, bisha hodi, usiingie naye. Ndio maelekezo ya Mtume Muhammad. Akabaki Abu Huraira, kaingia Mtume, Abu Huraira anabisha hodi. Mtume akamwambia karibu. Kuingia wakaona kuna mtindi pale umeletwa. Mtume kama kawaida yake kauliza, jamani, mtindi kaleta nani? Akaambiwa na wake zake, kuna jirani yetu hapa amekuletea zawadi. Mtume anatuelekeza, ukifika nyumbani umekuta kitu kisicho cha kawaida, uliza kwanza, so unafakamia tu. Mtume kila kitu katuelekeza sisi tu. Sisi tu ndo tunafeli, lakini Mtume kamaliza. Kimetoka wapi? Wewe umeacha bajeti ya dagaa, umekuta biriani mwamba. Nyie jamani, zawadi na utaratibu unafahamika katika maisha ya Mtume. Mtume yeye kwake ni haram kula sadaka, lakini zawadi. Na ndio maana mjukuu wake alipochukua katika tende za sadaka zilizoletwa pale kwa Mtume kwa ajili ya kuzigawa, alipochukua ile tende na kuiweka katika mdomo na kuanza kuitafuna, Mtume anakuja anamkuta mjukuu wake anatafuna ile tende ya sadaka, akaingiza kidole katika mdomo wake, tema tema. Hivyo ufahamu kuwa sadaka si halali katika familia ya Mtume Muhammad. Tema tema tema, mpaka yale mate yale ya udambu udambu nayo yakaagizwa yatemwe, yakatemwa. Baada ya kuhakiki kuwa kile kilicholetwa ni zawadi, akamgeukia Abu Huraira. Abu Huraira, nenda kawaite wenzako. Abu Huraira sasa njaa nzito. Sema sasa yale maziwa mimi nilikuwa najua mimi ndio yani yananiweka sawa mimi tu. Sasa na wenzangu tena. Lakini ndo amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira akaenda hivyo, bwana, shakuwa amri, acha niende. Kwenda kule, jamani, Mtume anawaita, anawaita. Wakatoka kule wakaenda nyumbani kwa Mtume. Kufika wakabisha tena hodi. Bisha hodi wakaingia. Kuingia Mtume akamwambia Abu Huraira, Abu Huraira, haya chukua hilo jagi hilo, haya anza kumpa mmoja mmoja. Akampa wa kwanza, kanywa mpaka kiu kikakata, njaa ikaondoka. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mpaka wa 10. Abu Huraira anaambiwa haya, zamu yako sasa, kunywa wewe Abu Huraira. Abu Huraira anakunywa ule mtindi, anakunywa mpaka kiu kinakata. Mtume anamwambia kunywa, kunywa, kunywa. Abu Huraira anamwambia Rasulullah, la ajidu lahu maslaka, la ajidu lahu maslaka. Ya Rasulullah, nikinywa hapa nitatapika ya Rasulullah. Sema nipe, nipe, nipe. Akanywa yeye Mtume Muhammad. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa pokezi lililopokelewa kutoka kwa hii miamba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema maneno haya: bihasbi mri'in min ash-sharri an yushara ilayhi bil asabi' sawa'un fi amri dinin au dunya illa man asamahu Allah. Bihasbi mri'in min ash-sharri, inatosha kabisa mtu kuwa yeye ndiyo shari. Ile mini pale sio ya tabiidhi, Ile inaweza ikafanya kazi moja kati ya mbili. Inaweza ikafanya ikawa min ya bayania, na inaweza ikawa min ya nini? Ikawa min zaida litaakidi maana alkifaya wal umumi fi sharr. Bihasbi mri'in min sharri, itoshe kuwa mtu yeye ndiyo shari mwenyewe, yeye ndiyo shari. Ayushara ilaihi fil asabi, kwa kitendo cha watu kumnyoshea nyoshea kidole. Sawaun fi amri dinin, haijalishi iwe katika jambo la dini au dunia ama dunia, illa man asamahu Allah, isipokuwa yule atakayehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jambo la dini vipi? Sumeona hapa Sheikh Singa zungumza, nimesimama mbele ya watu, basi inanijia kwamba mimi ndo mtu bora, inanitoa katika reli hii. Kuchaguliwa hata katika dini inamfanya mtu afanye ria, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ria ni kitu kibaya sana. Man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa amala, atakayefanya jambo lolote katika hilo jambo akamweka mwingine tofauti na mimi, hilo lake sio langu. Na ndio maana hata maneno yetu baadhi yetu wakati mwingine yanapoteza athari. Mtu anazungumza sana lakini maneno hayana nini? Kwa sababu hakuna ikhlasi katika yale maneno. Na ndio maana mkuu wa tarika, kuna tarika inaitwa at-tariqa al-Qassariya. Mkuu wa tarika hii Hamduni ibn Ahmad al-Qassari, wengine wanaita at-tariqa al-Malamatia, lakini Ibn Arabi amesema hii ni at-tariqa al-Malamia, sio al-Malamatia. Wao katika tarika yao mtu akijiona kuwa yeye ni bora kuliko Firauni sio mwanatarika. Yani wewe ukijiona ni bora kuliko Firauni haupo katika at-tariqa al-Malamia, haupo. Aliulizwa, ma balu kalami salafi anfa'u min kalamina, mbona maneno ya waliotangulia yana athari kuliko maneno yetu? Akajibu majibu haya, akasema liannahum takallamu li'izzi al-islam wa talabi al-akhirah wa ridha ar-rahman wa nahnu natakallamu li'izzi an-nafsi wa talabi ad-dunya wa ridha al-khalq. Liannahum takallamu li'izzi al-islam, wao walizungumza kwa ajili ya kuutafutia heshima Uislamu. Wa talabi al-akhirah, lengo lao lilikuwa ni akhira. Wa ridha ar-rahman, na lengo lao lilikuwa ni ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu natakallamu li'izzi nafsi, leo hii tunazungumza kwa ajili ya kuzitengenezea heshima nafsi zetu. Wa talabi dunya, na kutafuta maokoto duniani. Wa ridha al-khalq, na kutafuta radhi za watu, sio Mungu. Ndio maana maneno ya waliotangulia yalikuwa na athari kuliko maneno yetu sisi. Sasa haya maneno kipindi kile cha Hamduni ibn Ahmad al-Qassari, muassis wa at-tariqa al-Qassariya, miaka mingapi imepita toka katika tarika hii mpaka leo hii? Miaka mingapi? Inamweza akamwingia mtu ria, akafanya ria katika mambo yakapoteza nafasi yake kwa Mwenyezi Mungu. Ria ambayo akhfa min dabibi namlati sauda fi lailati dhalma fi sakhrati samma. Lakini pia hii kuashiriwa, kunyanyuliwa nyanyuliwa inaweza ikamfanya mtu akajiona yeye anajua kuliko wengine. Na hii ilimkuta al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Siku moja ilimjia katika akili, kwa vile anatangulizwa na nini, faraa, akajiona kwamba yeye ni a'lamu nnas. Sasa siku moja ameenda kuswalisha salatul maghrib msikitini, kaswalisha katika suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, haiji. Haiji shekhe, anaitafuta haiji. Wangekuwa watu wale wasema shekhe kanyang'anywa ile Al-Fatiha. Kuna wajanja wamemtime. Maamuma faraddahu al-ma'mumun, maamuma waka Arrahmanir Rahim ndio inakuja Arrahmanir Rahim maliki yaumiddin mpaka mwisho. Isha kaenda kuswalisha Bismillahir Rahmanir Rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, haiji. Kila akivuta haiji. Haya jamani, Imam Shafi maliki yaumi ndio inakuja. Sasa wale walikuwa wacha Mungu wasema hii hali hii nitakuwa mimi nina kasoro. So sisi leo mtu ikimkuta hali kama hii anasema hapa kuna wajanja wa mentime, ngoja na mimi nikajipange kama nazi nikazichukua. Sisemi kama kuandika nazi au kuzivunja inafaa, umeona? Lakini sasa kwanza kujitazama wewe mwenyewe kwanza kabla ya kukimbilia kwenye nazi. Sallallahu alaihi Muhammad. Akaenda kuswali swala ya istikhara. Leo istikhara watu tunaenda kuiswali pale ambapo mtu anataka kuoa, na anaenda kuswali swala tu istikhara kama yule mwanamke maskini, lakini akiwa na crown aswali istikhara. Mimi tunajuana jamani. Istikhara akiwa maskini, akiwa amekuja na mzigo, istikhara kazi gani? Sallallahu alaihi Muhammad. Na hata mwanamke istikhara kama akiwa yule mwanaume hajamuelewa, maskini maskini, kofia kama mganga wa kienyeji, istikhara. Lakini akiwa yuko vizuri, hamna istikhara shekhe. Sasa watu wa zamani istikhara haikuwa kwenye kuoa tu, istikhara ilikuwa mpaka katika mambo. Mtume alikuwa anawafundisha masahaba istikhara katika mambo yao yote. Kaenda kuswali salatul istikhara, raka ya kwanza, ya pili, kwenye sijida pale usingizi ulipotokea haujulikani umetokea wapi. Anajiona yupo katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Mwenyezi Mungu kamwekea watu wa kumhukumu pale. Kosa nini? Isaatul adabi ma Allah, kamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Dhanna annahu a'lamu nnas, alijiona yeye ni mjuzi wa watu. Na Mwenyezi Mungu anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Mimi siku moja nilikuwa natoa khutba pale Kisumu, Imamu Abdu Shahidi. Nimetoa khutba pale, si unajua haya khutba hii ina mambo mengi, mengine tutamalizia siku nyingine. Kumbe kuna mwamba alikuwepo pale. Mimi elimu yangu theluthi yake sifikii. Theluthi nyingi, robo sifikii. Kanamla kama sisimizi. Yuko pale sasa. Kuna siku nimeenda kumtembelea kupata dua zake. Nikamwambia Sheikh, basi naomba unipe basi baraka, hata unipe maudhui Jumaa ijayo. Akaniambia wewe umeswalisha pale Kisumu, umetoa khutba, ukasema khutba ile ina mambo mengi, yale mengi yamalizie yale. Sallallahu alaihi Muhammad. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Na elimu ya mtu haipimwi kwa kusema sema. Sasa hivi kuna vishoka wengi katika taaluma hii ya dini. Kuna vishoka wengi. Si amesema juzi Sheikh Mkoyogole pale. Kuna mashehe vishoka hawataki kusoma, lakini ushehe wanaupenda. Wapo hapa. Sasa hukumu ikatoka pale al-i'dam. Imamu Shafi anyongwe. Kuna mzee mmoja akawashauri, jamani, samanini, mimi nashauri an nukhaffifa al-hukm, hukumu hii ya kunyonga hii ni kubwa sana, tumpunguzie hukumu. Haya, hukumu gani?
Akasema hivi aende akamtafute ahqara nasi, mtu dhalili katika jamii, achukue mkono wake aubusu. Imam Shafi baada ya tamko hili anashtuka, akasema hii njozi imekuja katika salatul istikhara hii yenyewe hii. Kesho yake akaenda kumtafuta ahqara nasi, mtu dhalili katika jamii, katazama, hakuona isipokuwa akamuona kuna mtu mmoja alikuwa yuko jalalani, anafanya nini? Anaokota yale uchafu ule jalalani, makopo na nini, vitu vichafu vichafu, ule chokolasi tunamuita. Sema hadha ahqaru nas, huyu ndo mtu dhalili, ngoja nichukue mkono wake nifanye nini? Ni ubusu. Anaenda anampa mkono, assalamu alaika. Yule mtu anampa mkono, anapokea hivi. Imam Shafi anataka kubusu, yule mtu kamnyang'anya mkono, akamwambia taadab ya Shafi'i, kuwa na adabu ewe Shafi'i, ana alladhi khaffaftu anka al'uqubata bil ams, adhabu yenyewe jana nimekupunguzia mimi. Sallu ala al-Nabi Muhammad. Ndio yale maneno ya Imam Shafi'i, shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru Allahi la yuhda li'asi. Sallu ala al-Habib Muhammad. Bihasbi imri'in min ash-sharri an yushara ilayhi bil asabi' fi amri dinin au dunya illa man asamahu Allah. Katika tabia ukawa wewe katika jamii ndio unaonyoshwa kidole, yaani ukipita tu fitna ile hey, mtu wa fitna hatari yule shekhi. Ukipita katika jamii bwana, kama una binti yako mfiche mfiche yule yaani wewe ndio unanyoshewa nyoshewa kidole katika jamii, wewe ndio shari. Sallallahu alaihi Muhammad. Yatosha haya nilokuwa nimeyasema, lakini niseme kuwa sisi tunaopata nafasi za kusema, basi Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi, atuepushe na ria, atuepushe na kutafuta ridhaa za watu. Lakini pia katika tabia tujitahidi kuwa na tabia nzuri za Mtume Muhammad. Ya ayyuhal mutahalli ghaira shimatihi wa min shama'ilihi at-tabdilu wal malaqu irji ila khuluqika al-ma'rufi daidanuhu inna at-takhalluqa ya'ti dunahu al-khuluqu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma.